Gani mtazamaji wa Kaskazinimix, langu jina ni Amidi Msomi. Nipo hapa kwa ajili ya kuletea update muhimu zilizotokea katika siku nzima ya leo, lakini unaweza ukashiriki nasi katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter pamoja na Instagram ni Kaskazinimix. Pia unaweza kutufuatilia matangazo yetu katika tovuti yetu ya kaskazinimix.com, lakini kaa mkawa kula kwa ajili ya app yetu inayokuja hivi karibuni kwa watumiaji wa Play Store na App Store, na kusibaki nasi usisepe. Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa Tanzania NIDA yatoa utaratibu mpya wa kupata namba ya utambulisho vya taifa. Kutokana na Watanzania wengi kulalamikia changamoto zilizopo katika kupata namba ya utambulisho vya taifa, NIDA imeweka utaratibu wa kuipata namba hiyo kwa njia ya mtandao. Wakati Watanzania wengi wakiwa katika changamoto ya kupata namba ya utambulisho wa taifa ifahamikayo kama NIDA, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA imewarahisishia kwa kuweka utaratibu wa kupata namba hiyo kwa njia ya mtandao. Taarifa iliyotolewa na NIDA jana Jumatano, Septemba 25, 2019 kupitia kitengo cha mawasiliano na hifadhi ya hati ilisema namba hiyo kwa sasa imeanza kutolewa na mamlaka hiyo kupitia katika tovuti www.nida.go.tz. Taarifa ya NIDA ilibainisha kwamba huduma hiyo itawarahisishia waombaji wa vitambulisho vya taifa vya NIDA kupata bila kwenda ofisi za mamlaka hiyo. Nenda nida.go.tz alafu kisha bonyeza kitambulisho cha taifa, fahamu namba ya utambulisho wa taifa, andika jina lako la kwanza, jina la ukoo, tarehe ya kuzaliwa, jina la kwanza la mama na jina la mwisho la mama, alafu kisha bonyeza tafuta. Aidha, NIDA imetoa ufafanuzi kuwa namba za NIDA pia zinapelekwa katika ofisi ya kata ili kuwapunguzia waombaji adha ya kutafuta namba hizo katika ofisi za NIDA za wilaya husika. Waombaji pia wanaweza kupata namba ya NIDA kwa kupiga simu au kutuma ujumbe kwenye kituo cha huduma kwa mteja, ilieleza taarifa hiyo.